Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu.
Hiyo ndo salama yako. Kumbe ameambiwa kula alikoenda, nitafutie marafiki zako wa karibu sana walio na moja mbili tatu. Sasa si ataanza na wewe. Mtu anatoa mwanaye, wewe rafiki tu, rafiki au mke, si atakuwa na hela ataoa mwingine, mke tu au mume. Watu kizazi hiki kimeharibika. Mimi nimekuwa nikiona kule Usukumani, baba mzima anatolea ndagu mwanaye, anakuwa zezeta, yuko pale ili ng'ombe ziendelee kuzaliana na zinakuwepo, na anaona na mama mtu anajua yoshikilwa mang'ombe. Uwe na upako kwa jina la Yesu. Hicho tu ndicho kitakachokuokoa. Umelala, mume wako anaangalia nywele anachomoa. Rafiki yako yule mnafanya naye biashara, usimwamini sana, mwamini Yesu. Yule mmesoma naye usiwekeze sana, mwamini Yesu. Yuda alimsaliti Yesu kwa ajili ya hela. Nguvu ulionayo ndio itawafanya wakugeuzie kibao, wakuite wewe mchawi tena, kwa sababu kila wanalofanya wanashindikana, kwa sababu wanaamini uchawi, watajua wewe ndio mama wa wachawi. Kwa hiyo usiogope kuitwa majina ya ajabu ajabu tena, kwa sababu watashindwa wakija huku, wakija huku, wakija huku, wakija na bundi, wakija kwa mfumo wa kuchukua hela, wana sawa unawapa, lakini mambo yao ndio yatavurugika zaidi. Nasema yote anayechukua hela kwa ajili ya kuroga aharibikiwe, aharibikiwe zaidi. Sasa useme amen, kumbe mme wako. Piga hesabu kabla hujasema amen. Haleluya. Mimi nakwambia Mungu wetu sio kipofu, atazuia mabaya ila ataachilia baraka. Yeyote anayetaka kuchukua hela mikononi mwako ili aroge aharibikiwe, kwa sababu akiharibikiwa, si atarudi atajua amekosea. Sio wewe tu, hata watoto wako. Ni mtu inakuja inampa bibi, wewe chukua bibi, chukua bibi, chukua bibi, afu baadaye naomba. Kinacholinda uzao wako ni ile power. Hiyo tu. Hauwezi ukalinda kwa mfumo wa kawaida, ni nguvu ya Mungu, ni ule upako unaokuwepo pamoja. Mtu mwingine anataka ashikane mikono na wewe, usiogope kushikana mikono na watu. Wewe unachotakiwa ni kuwa na anointing. Yeyote anayekushika mkono kwa nia mbaya atajua kwamba yuko Mungu.